Akitangaza matokeo hayo mbele ya wagombea wote karibu 9 walikuwepo katika ukumbi huo wa kumbi wa Betrasi pamoja na viongozi wengine mbalimbali waliohudhuria, msimamizi mkuu wa uchaguzi wa wilaya Magharibi Bwana Ali Suluhu amesema mgombea wa Chama cha Mapinduzi Ibrahim Hussein Ibrahim Amani Makungu amepata kura 3371 sawa sana asilimia 50.7, huku mgombea kutoka CUF Isa Hamis Isa alipata kura 3204. Chama cha ADC ambacho ni chama kipya cha siasa kupitia mgombea wake Zuhura Bakari Mohamed kilipata kura 45, huku vyama vingine vya Jahazi Asilia kupata kura 7, vyama vingine vikipata NCCR kura 3, Jahazi NRA kupata kura 1, SAWA ilipata kura 4 na TADEA kupata kura 3.
Kimoja kimoja, na kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu cha 88 cha sheria ya uchaguzi namba 11 ya 1984, namtangaza rasmi Bwana Hussein Ibrahim K. Makungu wa Chama cha Mapinduzi kuwa ni mshindi wa kiti cha uwakilishi wa jimbo la Bububu. Asanteni.
Na wagombea hao wengi wakiongea walitoa kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi huo na kutaka tume ijirekebishe, huku hata hivyo mgombea huyo wa CUF Bwana Isa Hamis Isa amekataa matokeo hayo na kusema hayatambui na ana mpango kwenda mahakamani kupinga kwa vile taratibu mbalimbali zilikiukwa.
Alijua hilo, lakini wamesema kwamba hili sio nini. Mtu mmoja amefariki kwa kupigwa risasi na watu ambao wamevaa ninja ambao walikuwa wakipita barabarani na wakiwatisha watu. Lakini nataka kusema kwamba uchaguzi huu, tume ya uchaguzi pamoja na vyombo vya serikali vimehusika moja kwa moja kuuchafua. Uchaguzi wote ni batili na mimi siukubali, na nategemea kwenda mahakamani kuanzia kesho kuchukua haki yangu kuukataa. Sipingani na mgombea wa CCM. CCM.
Na nashukuru Tume ya Uchaguzi kwa kuendesha uchaguzi huu kwa vizuri, nawashukuru sana. Na nashukuru wagombea wote walio pamoja na mimi waliokuwa wote 9 mpaka kufikia hapa na kuniunga mkono baadhi, lakini mmoja hakuniunga mkono. Lakini nasema mimi uchaguzi huu wa halali na wa haki, kwa sababu wananchi wamechagua kiongozi ambaye wanamtaka.
Uchaguzi huo awali ulifanyika kati asubuhi na watu kujitokeza, ingawa palitokezea fujo mbalimbali, baadhi ya watu vijana kutoka baadhi ya chama kimoja kuwazuia watu walikuwa kwenda kujiandikisha na kusababisha kutokezea mtafaruku mkubwa katika maeneo hayo ya Bububu. Uchaguzi huo umefanyika baada ya aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hilo Bwana Mohamed Salum Mtondoo kufariki miezi kadhaa iliyopita baada ya kuugua na kulazimika kufanyika uchaguzi huo mdogo, ambapo vyama hivyo viwili vya CCM na CUF vilikuwa na upinzani mkubwa. Lakini hata hivyo Chama cha Mapinduzi kimeweza kurejesha tena kiti chake kilichokipata katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.